Na niliwaambia hapa, you will look at what will happen. Utaona ile violence itakuwa throughout. Na bado ndio unaona kwamba kila wakati, hata leo, hata siku hizi ukiangalia news, you get bored. Zile ndogo, zile kubwa, umwagikaji na gharama shai, then Masai. The other time unaona kwamba, and it doesn't happen all the time. Huyu ni mbunge, ako katika traffic light, anaingilia mkora, anampiga risasi. He's not on our side. Maana unaona it has nothing to do with them. Lakini ni ile iko violence iko katika anga. Na inahitaji mtu ambaye anajuana na roho asimamishe aseme never. Bwana asifiwe sana. Kerumalo makoshika na miala ne side. Na ndio hata nilitumana, hata ukiangalia kwa TikTok ilikuwa nikasema nenda mkamwambie speaker hiyo mbunge itafute mtu ambaye anajuana na maroho aje atulize. Maana wataendelea na kuandamwa na violence. Kindu kita wakuusia mbanga, iweze kuusia mbanga. What are you talking? Mimi niko na huyu ni mwaka wangu wa 64. Na hakuna kijana wa 64 years. Have you ever seen a young man 64 years old? Ukishafikisha hiyo miaka umezeeka. Kwa hiyo niko heoda. Hata kama ningalikuwa nafanyia serikali kazi ningalikuwa nimeretire. Kwa hiyo mwambie kwamba violence sio kusema kwamba it has anything to do, lakini utakuta kwamba in one time or another wanakala mashaka the Leviana, na inahitaji mtu ambaye anaweza akainua pembe akasema kuanzia sasa ina usiambanga. Bwana asifiwe sana. Kari maana makesho malimala, because these are things that are special. Vitu vitatokanisha na kule vinatokanisha, but the result ni moja tu, ni violence. Whatever is the cause, unaenda na huku kila mahali, cattle rustling, watu wanauananga, watu wanapigananga. Unaona minister wa internal affairs wakati alikuwa na huko sijui kunaitwa nani, watu bado, maana hii roho iko na niliiangalia, na inahitaji mtu ambaye anaweza akatuliza. Nao sasa wametuliza ile ya kisiasa, watulize hiyo roho katika anga, katika jina la Yesu Kristo. Am I talking to somebody? This is not about political, it is about spiritual. Hii sio kitu ya ulimwengu wa politics, ni kitu ambayo iko katika anga na zingine hazihusiki. Ndio unakuta hata wanafunzi wanaoana huku, unaambiwa na wana zaisi, wanawake ndio wameonewa zaidi. Maana unakuta kwamba ho walienda, unakuta ameua girlfriend, ameua hivi families, mtu ameua mke wake, ameua watoto, violence, vitu ambavyo viko katika anga. Tunahitaji a national altar itakayotuliza mambo haya na tuwe na amani katika jina la Yesu Kristo. Angalau hata kwa miaka miwili iliyopita, ambayo miaka miwili ambayo inakuja, tuwe na amani, tuwe na baraka, tuwe na kakadira rika shaksanoma yovesole miles. Sababu vile vifungo viko ni physical. They have nothing to do with incompetence. They have nothing to do with non-performance. They have everything to do in the spiritual. Na hii si kitu ya kwenda kuletea mzungu kutoka Amerika ama wapi aje atuombee ambao hajui maswala yetu. Bwana asifiwe sana. Alisema yule mfalme, alisema aje, nenda mkatafute kuhani mojawapo ya wale ambaye anaelewa kawaida ya nchi. Anaelewa kawaida ya nini? Ya nchi. Anaelewa mchanga inaongea na kuna damu inalia pale pale men. Tore makoshai inahitaji service ya dakika 5 peke yake.